Jua hawa mwanzo mwisho, lakini bado wanatoa taarifa zinazotokea kwenye ziara yetu, na washukuru sana. Shukrani nyingine ziende kwa vikundi vya burudani vyote, lakini hasa Toti. Toti kwa ule wimbo wenu, katibu wangu atakuja kuwaona. Asanteni sana ndugu zangu. Shukrani kubwa na faraja na furaha yangu ni kwa wana mama wa Tanga. Nilipoingia kupitia Muheza walinipokea vyema na vazi letu lile la asili na vipepeo vya kujipepelea joto, lakini jioni tunajua tunawapepea nani. Lakini na hapa nimewakuta na vazi la asili na kila nilipokwenda. Kwa kweli mmenirudisha miaka mingi nyuma nilivyowaona mmevaa hivyo, asanteni sana. Waheshimiwa, niseme hapa Pangani ni nyumbani kwa mashujaa. Hapa Pangani ndipo ilipopiganwa vita maarufu ya Bushiri ya mwaka 1888 hadi 89, wakati mababu zetu hapa Pangani walipopambana kupinga uovu wa mkoloni wa Kijerumani wakati ule. Lakini sifa hii ya kupambana na ushujaa na kukataa dhuluma na kupigania haki yenu, Pangani mmeiendeleza hadi sasa. Maendeleo yaliyotajwa hapa ni kwamba wanapangani mkisaidiana na serikali mmepambana kuondoa yale yaliyokuwa yanawaudhi, yanawapa shida na kufika hapa mlipofika leo. Na ndiyo maana hata kijana wenu Jumaa Aweso ananisaidia sana kuiongoza Wizara ya Maji, na kwa kweli amenisaidia kwenye ajenda yangu ya kumtua mama ndoo kichwani kwa Tanzania nzima. Nawashukuru sana wanapangani. Lakini mbali na wengine waliotajwa kwenye maeneo mbalimbali serikalini ambao wanatoka Pangani, ninawashukuru pia kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa, ananisaidia sana. Ndugu zangu, mimi Pangani si mgeni sana, mbunge amesema hapa, lakini kabla ya zile safari alizozisema nilikuja Pangani miaka ya 90 Mkwaja kule, nikiwa kwenye shirika la World Food Program, shirika la chakula duniani. Nilikuja kununua ng'ombe wa maziwa kwenye shamba la Mkwaja kupeleka Zanzibar kuanzisha huo mradi. Kwa hiyo Mkwaja ndio trip yangu ya kwanza kuingia Pangani, na kwa kweli naijua bandari ilivyo. Nilijua imeshatengenezwa, lakini kama iko vile vile naijua bandari ya Mkwaja ilivyo. Lakini safari yangu ya pili nilikuja kama waziri ofisa makamu wa rais, na pale tulikuja kufanya feasibility study ya mazingira ndani ya Pangani. Tulikuwa tumekuja kuona jinsi bahari inavyoila Pangani na kujua nini cha kufanya. Bahati nzuri nikaja kama makamu wa rais, na hapo ndipo tulipojenga ule ukuta wa Pangani pamoja na miradi mingine ndani ya Pangani. Na leo nimekuja Pangani kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini nilikuja pia kwenye kampeni kama mgombea mwenza, alisema Aweso hapa. Nilikuja kwenye kampeni, lakini leo nimekuja kama rais kufanya kazi kadhaa. Sasa nitoe shukrani nyingi kwa mbunge kwa kueleza utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, mambo yote yaliyofanyika hapa Pangani, lakini pia mawaziri wangu, waziri wa mifugo na uvuvi, waziri wa ujenzi na waziri wa TAMISEMI anayemwakilisha waziri wa TAMISEMI, wameeleza pia yale mambo ambayo tumekuja kufanya hapa. Sasa nieleze kwa ufupi kwamba leo asubuhi nikiwa na ziara hapa Pangani, nilifika kwenye eneo la mradi wa Mto Pangani, na jambo kubwa pale lilikuwa ni kuweka jiwe la msingi ujenzi wa daraja lile la Mto Pangani, lakini pia na barabara yenye kilomita 256.
Na kwa nini tumefanya kazi ile? Tumefanya kazi ile kwa sababu tunataka uchumi wa Pangani ubadilike. Lakini pia tuna dhamira ya kuiunganisha Tanga na mikoa kadhaa au shoroba kadhaa, kanda kadhaa za kiuchumi. Tukiuangalia mradi ule, daraja lile linaunganisha kutoka Bagamoyo hadi mpaka wetu na Kenya. Sasa kule Bagamoyo tunakwenda kujenga eneo huru la kiuchumi. Tunakwenda kujenga kongano la viwanda pale Bagamoyo, au kwa maneno mengine EPZ kubwa kuliko zote zilizowahi kujengwa Tanzania. Lakini tunakwenda kuijenga pia bandari ya Bagamoyo. Sasa tunaiunganisha Tanga na Bagamoyo kwenye eneo kubwa la uhuru wa uchumi, lakini pia bandari kubwa ya Bagamoyo. Lakini tunaiunganisha Tanga tena kupitia Pangani. Pangani hii itaunganisha mikoa mingapi? Majimbo mengi nadhani. Lakini inaunganishwa na Bagamoyo, itaunganishwa na Tanga na itakwenda moja kwa moja mpaka kwenye mpaka wetu na Mombasa, ambako Mombasa kule nadhani kwa kupitia mfadhili huyu huyu na wenyewe wanajenga kuelekea mbele na kutuunganisha na bandari ya Mombasa. Kwa hiyo huo ni ushoroba mkubwa, ni kanda kubwa ya kiuchumi. Lakini barabara hii tunayoiunganisha inakwenda kuifungua Tanga kiutalii na kibiashara pia. Maeneo kadhaa ya utalii sehemu mbalimbali za Tanga ambayo hayafikiki, kwa barabara hii ni rahisi kumtoa mtalii Saadani na kumpeleka maeneo mengine ya kufanya utalii ndani ya Tanga, lakini ni ufunguzi wa korido ya kibiashara pia. Lakini barabara hii ambayo inakwenda kutuunganisha sasa na kanda mbalimbali za kiuchumi hapa ndani. Hii barabara inaunganisha pwani ya Afrika Mashariki. Ukitoka Horohoro kule mpakani, moja kwa moja ukipita Tanga, Bagamoyo, unafika Dar es Salaam. Ukishika barabara inayokwenda Lindi na Mtwara ni moja kwa moja hadi Lindi na Mtwara. Kwa hiyo ukanda wote wa pwani ya Mashariki unaunganishwa na barabara hii. Lakini vile vile barabara hii inakwenda kutuunganisha na sehemu ya Mashariki, lakini pia kati na kusini na magharibi ya Tanzania kwa kuunganisha mikoa mbalimbali. Kwa hiyo kujengwa kwa barabara hii ni kuifungua Tanga, ndugu zangu. Ni kuifungua Tanga kiuchumi, kuifungua Tanga kiutalii, kuifungua Tanga kibiashara, lakini na mambo mengine pia yatafuatia. Naambiwa kwamba Tanga na ni Pangani hapa ni wakulima wazuri wa mkonge, mihogo na nazi. Sasa hii barabara inakwenda kutafuta biashara na pengine kuwavutia kulima zaidi mihogo, kwa sababu mahitaji yatakuwa makubwa, soko lipo linafikika, litakwenda kuchochea haja ya kuongeza kilimo katika maeneo hayo. Lakini la pili nililolifanya ndani ya Tanga ni kutoa boti, kukuza uchumi wa buluu. Nimetoa leo boti 35 ambazo zimekwenda kwa wavuvi ndani ya Tanga, na hii ni awamu ya pili. Na nilikuwa naambiwa kila boti inabeba si chini ya tani 3 za samaki, sio? 3 mpaka 5 za samaki. Haya ni mavuno makubwa sana. Na nimeuliza zinakwenda umbali gani, nikaambiwa zinakwenda mpaka karibu na Bahari Kuu, zinakwenda kuvuna huko. Boti ambazo zile za awali, zile boti asili hazikuwa zinafika huko, lakini boti hizi zinafika huko, na bila shaka wavuvi wetu wanavuna mazao mengi ya baharini, wanavuna vizuri, kwa sababu wengine huu ni mkopo wao wa pili. Kwa niwaombe sana waliopata boti hizo kuzitunza, kuzifanyia kazi, lakini kubwa zaidi kulipa mikopo itokanayo na boti hizo. Nimeambiwa mmeanza kulipa vizuri, na wengine kwa sababu ya kulipa ndio wameweza kuingia kwenye mkopo wa pili. Niwaombe sana mlipe vizuri ili tuende vizuri. Ndugu zangu, kwa ujumla